Kwa mwanamke au mama mjamzito tunasema kwamba mimba sio ugonjwa, lakini kuna mazingira hatarishi au dalili hatarishi ambazo zinaweza zikapelekea ujauzito ukawa kwenye mazingira tata au ukaharibika. Na miongoni mwa vitu vya kuzingatia au mambo ya kufahamu kuhusiana na dalili hatarishi kwa mwanamke ambazo ye mwenyewe anaweza akazifahamu au akajijua kwamba hizi zitakuwa ni dalili hatarishi. Mojawapo ni kwamba tunasema maumivu ya kichwa kupita kiasi. Ni kawaida kwa mjamzito kuweza kupata maumivu ya kichwa, lakini atakapokuwa ni makali kupita kiasi, hiyo ambayo anaweza akapelekea akapata na kizunguzungu au kuona giza, ni moja ya dalili hatarishi. Lakini pia kutokwa na damu. Kwa mwanamke ambaye kwenye wiki za mwanzo za ujauzito anaweza akaanza kuona au akapata vitone vya damu ambavyo vikatoka kwa siku 2 mpaka 3, lakini havimruhusu au havimfanyi yeye aweze kuvaa pedi. Vile vitone vya damu vinatokana kutokana na mimba inapokuwa inajishikiza kwenye mji wa mimba. Lakini atakapotokwa na damu kupita kiasi na katika aidha muhula wa kwanza au muhula wa pili au wa mwisho, ni miongoni mwa dalili hatarishi. Mapema sana anashauriwa aweze kufika hospitali. Lakini pia dalili nyingine hatarishi kwa mjamzito ni tunasema hiki ni kitu cha kawaida kwa wajawazito wengi huwa wanakipata. Wajawazito wengi huwa wanavimba miguu, lakini atakapoona anavimba mikono na uso ni moja ya dalili hatarishi sana ambayo inaweza ikampelekea akapata kifafa cha mimba. Kwa hiyo tunamshauri aweze kufika kliniki mapema au aweze kufika hospitali mapema. Zipo dalili nyingi kwa mjamzito ambazo ni hatarishi, lakini kwa ujumla wake hali yoyote ambayo mjamzito ataiona si ya kawaida katika hali ambazo amezizoea, basi ni vyema akafika hospitali, na hashauriwi kuweza kutumia dawa ya aina yoyote ile pasipo kuonana na wataalamu. Kama ambavyo tunafahamu kwamba ujauzito unahitaji malezi, na miongoni mwa malezi yake ni pamoja na lishe au vyakula muhimu vya kuzingatia wakati wa ujauzito. Kuna vyakula ambavyo mwanamke wakati ambao si mjamzito vinakuwa kwake ni sawa, lakini kuna wakati ambao akiwa mjamzito hatumshauri aweze kuvitumia. Miongoni mwa hivyo vyakula, tukianza na vyakula ambavyo ni hatarishi na hiyo wajawazito wengi kidogo huwa wanapata nao changamoto. Hatuwashauri wajawazito kwanza wale vipolo, yani kwa maana kula vyakula vilivyolala au vyakula ambavyo havijapashwa, kwa sababu inaaminika ndani yake kuna vijidudu vingi ambavyo vinaweza vikaleta athari kwa mama na kwa mtoto pia, anaweza akapata maradhi tofauti. Lakini pia tunazungumzia upande wa vinywaji, hatumshauri mjamzito kuweza kunywa vinywaji vya aina yoyote ile ambavyo vina vilevi ndani yake. Japo wengine wanasema wanaweza kaonja glasi ya wine, lakini hatushauri kwa sababu ya malezi bora ya mtoto. Unywaji wa pombe au vilevi vinaenda kuathiri moja kwa moja kwa mtoto. Hivyo basi ni muhimu sana kuweza kuzingatia katika kipindi hiko cha ujauzito. Lakini pia tunamshauri mjamzito aweze kula vyakula bora ambavyo vitasaidia katika kuongeza damu, ili kusudi mtoto aweze kukua vizuri, lakini na mama aweze kuwa na hali nzuri. Mwanamke anapokuwa mjamzito huwa anashare na mtoto wake 90% au 99% vitu vyote, kwamba mtoto anamtegemea mama. Kwa hiyo hata mzunguko wa damu wa mama mjamzito huwa unabadilika. Kwa hiyo anapotumia vyakula muhimu au vyakula sahihi, especially vyakula tunasema vyenye madini chuma, au vyakula ambavyo vina folic acid ndani yake kama mboga za majani, nyama au vile vyakula asili, inakuwa bora zaidi kwenye malezi au ukuaji wa mtoto tumboni, lakini pia pamoja na yeye mama mwenyewe. So kwenye kusema hayo, kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba vyakula vyovyote vile ambavyo vitakuwa havijaandaliwa vizuri wakati wa ujauzito si salama, lakini na vyakula vyovyote vile ambavyo vitamtoa katika hali ya kawaida mama mjamzito pia si salama. Hivyo tukimaanisha kwamba vinywaji pamoja na vyakula vya kawaida.
About Bongo TV.